Jumatatu tarehe 27 mwezi Novemba, nikitumai kwamba ubuheri wa afya mwaka huu wa 2023, mwaka unayoyoma, lakini bado tuna muda kabla ya kuuaga rasmi. Mimi namshikia zamu leo Swale Mdoe, lakini tumekuandalia taarifa chungu nzima hapa kwenye Nipashe.
38 out of our nation's 47 counties are within the alarm stage.
Baraza la mawaziri laidhinisha kutolewa kwa shilingi bilioni 7 kudhibiti mafuriko, kaunti 38 zikiathirika.
Sasa tuna chochote, net, kila kitu.
Sukari ilikuwa 50, sasa unauziwa 150. Ugali ilikuwa 90, sasa unauziwa 200.
Zaidi ya familia 300 Homa Bay na Kisumu wahama kwao kufuatia mafuriko, bei ya bidhaa muhimu ikipanda Tana River.
Hiyo ushuru ambayo wanaongeza siku na mchana ni inaumiza wananchi, inaumiza mama mboga, inaumiza jua kali.
Kinara wa Azimio aikashifu serikali kwa kuzidi kuwaongezea Wakenya ushuru. Uamuzi kuhusu sheria ya fedha ukisubiriwa kesho. Na walioathiriwa na matokeo tata ya mtihani wa KCPE wawasilisha kesi kusitisha shughuli ya uteuzi. Anayenisaidia kwenye matangazo hayo kupitia lugha ya ishara ni Yula Nzale. Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Serikali sasa inaripoti kuwa kaunti 38 humu nchini zimeathirika na mafuriko, huku ikiratibu mikakati ya kukabiliana na athari za mvua kubwa inayoonyesha humu nchini. Baraza la mawaziri hii leo likiidhinisha kutolewa kwa jumla ya shilingi bilioni 27 kusaidia serikali za kaunti kukabiliana na athari za mafuriko ambayo kufikia sasa yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 70 huku wengine zaidi ya 35,000 wakihangaishwa na mafuriko. Brenda Wanga anatuanzishia taarifa zetu.
Takriban miezi miwili tangu kuanza kwa mvua, hatimaye baraza la mawaziri limechukua hatua kukabiliana na athari za mvua hizi kali. Mvua ambazo zimeendelea kusababisha athari maeneo mbalimbali nchini. Mvua zilizoanza maeneo ya pwani na sasa zimesambaa kote nchini, kaunti 9 pekee zikiwa bado hazijashuhudia mvua kali.
38 out of our nation's 47 counties are within the alarm stage, a stage characterized by flash floods, general flooding in low-lying plains, rivers bursting their banks, landslides and mudslides, loss of livestock and destruction of farmland and infrastructure.
Kaunti hizi zinazidi maeneo ya kaskazini na pwani ikiwemo Mandera, Wajir, Garissa, Kilifi, Mombasa, Taita Taveta, Tana River, Kwale na Lamu hadi maeneo ya kati na kaunti za mashariki za Murang'a, Nyeri, Kiambu, Kirinyaga, Isiolo, Kitui, Machakos, Makueni, Marsabit, Meru na Tharaka Nithi.
There's a National Disaster Operations Center that is up and running. It will be based in Nyayo House under the Ministry of Interior. They are assessing by the minute data from the ground and whether there is need to escalate this beyond where it is right now.
Kaunti 4 za uliokuwa mkoa wa Nyanza ziliathirika sawa na Bungoma, Busia, Kakamega, maeneo ya magharibi. Kaunti 10 za Bonde la Ufa na Nairobi pia zikiwa kati ya zilizo kwenye hatari ya mafuriko. Serikali sasa ikisema imetoa shilingi bilioni 7 kutoka kwa mfuko wa dharura kushughulikia mafuriko, huku shilingi bilioni 20 zaidi zikitarajiwa kutumwa kwa kaunti kushughulikia athari hizi.
So we are working together with counties, and this is part of their shareable revenue. But we are encouraging, the government is encouraging counties to try and set aside some money, to reallocate some money to the alleviating the problem, the current problem.
Wakati huo huo, baraza la mawaziri limeidhinisha utumizi wa maafisa wa jeshi na ndege za kiraia kusaidia katika usambazaji wa bidhaa za matibabu na vyakula kwa zaidi ya nyumba 50,000 zilizoathirika haswa maeneo ya kaskazini mashariki.
We also have to agree that the rains in some parts of the country are beneficial. We're talking about a milk glut, and that farmers now, KCC has been given 500 million shillings so that they can take this milk from farmers. That is something positive. You're talking about hydro-generated power, and tariffs now will be lowered for the consumer. That is something positive. So it has a positive and negative side.
Yeah.
Serikali pia imebuni kamati ya muda kushughulikia dharura na itakayoongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na huku serikali ikitangaza mikakati inayochukua kuokoa maisha na kusaidia waathiriwa wa mafuriko nchini, hali inazidi kuwa mbaya kwa waathiriwa katika kaunti ya Garissa. Kufuatia kuharibiwa kwa barabara ya kuelekea mjini Garissa kutoka Madogo, bei za bidhaa zimeongezeka maradufu huku utumizi wa boti ukisalia kuwa njia pekee ya kutoka sehemu moja hadi nyingine. Gatete Njoroge anaarifu.
Hofu imeendelea kugubika wakazi wa eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, baada ya mvua kuharibu sehemu ya barabara ya Madogo kuelekea Garissa, kusitishwa kwa safari kati ya miji hiyo miwili kukisababisha kukosekana kwa bidhaa, huku wale walionayo wakiuza kwa bei ya juu. Kituo hiki cha mafuta ambacho kwa kawaida hutoa huduma kwa wakazi wa Madogo leo kilisalia kufungwa baada ya kuuza mafuta yote.
Chakula imepanda na watu wanavuka pande ya Garissa kutafuta ama kuangalia biashara zao zenye waliwacha tangu mafuriko ilipoanza, na wameshindwa jinsi ya kuvuka. Wengine wanajaribu waogelee na ile flow ya maji iko juu sana.
Ukienda kununua chakula, robo sukari ilikuwa 50, sasa unauziwa 150. Ugali ilikuwa 90, sasa unauziwa 200. Na hiyo pia hakuna, anakuambia nunua, ukishindwa uende.
Kuna boti jana ilikuja na sisi tukadhani kuwa inatusaidia ama inasaidia wenye wako ndani ya maji. So baadaye ndo tukakuta hiyo bot saa hii imekuwa ni business. Na jana each ilikuwa ni 500, leo ikapanda each ni 1500. Sasa kama wewe huna pesa utafikaje Garissa?
Tazama hapa, kundi la vijana linalinda mkokoteni iliyobeba mboga kuelekea Garissa. Kulingana na mmiliki wa mzigo, safari ya kutoka shambani hadi sokoni imemgharimu zaidi ya mara 500 ya namna alivyonunua bidhaa hiyo, na ambayo hana uhakika itafika vipi sokoni Garissa.
Mboga mnaona hapa nyuma yangu ni elfu kama 20 hivi, lakini ndio ifike hapa imekula gharama ya zaidi ya 50,000. Hii mboga tu kidogo iko hapa. Kutoka Tula barabara imeharibika, inafikishwa kwa gari, watu wanalipwa, wanabeba kwa mabenga. Unapata mboga yenye umenunua 1,000 ndio upate ianze kutumika, unalipa zaidi ya 5,000.
Hali sawa inashuhudiwa kaunti ya Garissa, huku viongozi wa serikali kuu na ile ya kaunti wakionya wale wanaohujumu waathiriwa.
Any trader, whether big or small, who is seen to be engaging in such a practice, we are going to cancel their license. We will go after them one by one, and we are going to cancel their licenses so that they do not do any business in Garissa County.
Mamlaka ya barabara KENHA imewaonya madereva dhidi ya kutumia barabara, wakisema shughuli za kukarabati zitaanza baada ya maji kupungua. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Zaidi ya familia 300 katika kaunti za Homa Bay na Kisumu zimelazimika kuhama kwao kufuatia mafuriko yanayozidi kuhangaisha wakazi wa kaunti hizo. Majumba zaidi ya 200 yamegubikwa na maji katika kijiji cha Nyasanja, kaunti ya Homa Bay, baada ya mto Lambwe kuvunja kingo zake. Na katika kaunti ya Kisumu, kijiji cha Kapuothe kimefurika kufuatia ukosefu wa mabomba ya kusafirisha maji. Laura Otieno sasa anaarifu.
Taswira katika kijiji cha Kapuothe, eneo bunge la Kisumu Central. Maji yakifurika kufuatia ukosefu wa mabomba ya kupitisha maji ya mvua. Kwa sasa zaidi ya familia 20 zimesalia bila makao, huku wengine wakilazimika kuishi katika majumba yaliyogubikwa na maji kwa kukosa pa kuenda. Wakazi hao wakilalamikia utepetevu wa serikali kwa kukosa kuchimba mitaro ya kupitisha maji.
Sasa tuna chochote, net, kila kitu. Tuko na watoto na wanaume hapa. Sasa tunaomba serikali tafadhali atusaidie, hatuonekani kama watu kweli.
Atusaidie kutengeneza hii mto kubwa kuenda barini kubwa, ili hata sisi naye tukue na mfumsiko, kuacha kulilia serikali kila saa.
Katika kaunti ya Homa Bay, familia zingine 200 kutoka kijiji cha Nyasanja zimehama kwao baada ya mto Lambwe kuvunja kingo zake Jumapili usiku. Zaidi ya ekari 20 ya mazao ziliharibiwa huku mali nyingine ya thamani isiyojulikana ikisombwa na maji.
Makuki imeenda, mahindi imeenda, kila kitu imeenda. Kwa hivyo watu wanahangaika hapa Lambwe. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali kuu ama county government ili atuje atusaidie.
Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga akitoa wito kwa wahisani kushirikiana na asasi za serikali ili kutoa msaada kwa waathiriwa.
These counties cannot carry this response alone. We are doing our best, but our resources are pretty limited. So we are asking for the national government support, development partners support. And when we ask for national government support, we are not saying that we are doing nothing.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, familia zingine 100 katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, pia ziliokolewa baada ya majumba yao kugubikwa na maji Jumapili usiku. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Tukiachana na haya mafuriko, kwingineko ni kwamba mahakama imesitisha kwa muda utekelezaji wa mpango mpya wa afya kwa jamii kwa wote. Hii ni kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na chama cha madaktari nchini KMPDU. Kwenye kesi hiyo, KMPDU inasema kuwa mpango huo umetekelezwa bila kuhusishwa kwa wadau wote. Kesi hii imewasilishwa saa chache baada ya serikali kufanya kikao cha kujadili mipango ya mpito wa mpango huu wa kutoka hazina ya sasa NHIF. Wazazi kutoka shule mbili za msingi wamelishtaki Baraza la Kitaifa la Mtihani nchini KNEC kwa madai ya kuvuruga matokeo ya watahiniwa wa KCPE mwaka huu. Wazazi wa shule ya Kitengela International School na Green Hill wameenda mahakamani kutafuta haki kwa watoto wao baada ya kudai kuwa baadhi ya matokeo yaliyotangazwa na KNEC hayakuwa sahihi. Kupitia wakili wao Danstan Omari, baadhi ya wazazi wamedai kuwa watahiniwa hao walipewa alama za chini na kuwa matokeo hayo yamewanyima haki watoto wao. Aidha, wazazi hao wanalikashifu baraza la KNEC kwa utepetevu, huku wakisema ni sharti matokeo hayo yarekebishwe kabla ya barua za mwaliko wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza kutolewa kuanzia kesho. Mwanasheria mkuu, waziri wa elimu, wizara ya leba, tume ya kuajiri walimu pia zimeshtakiwa.
Who didn't get 400 marks? Their results now from KNEC are their marks of 400 and above. That contradiction, that is what we are raising, that we have for the first time presented evidence for the courts to see. The second area that we have taken, we have picked number of students who are in these schools, who left, and we have provided the marks they had before they left and the final mark that they have gotten now under KNEC. Those kids have done tremendously well. Where did the Kenya National Examination Council cook these results from?
Baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde. Karibu tena. Kinara wa Azimio Raila Odinga ameishtumu serikali kwa kile anasema ni kushindwa kushusha gharama ya maisha kama walivyoahidi Wakenya wakati wa kampeni. Akizungumza katika kaunti ya Nyamira alipozindua rasmi kampeni ya usajili wa wanachama wapya wa chama cha ODM, Raila ameikashifu serikali kwa kutoza Wakenya kodi za juu na kuyafanya maisha kuwa magumu zaidi. Kadhalika, Odinga ameikosoa serikali kwa kuzidisha madeni, akisema inaendelea kukopa badala ya kutafuta suluhu ya kulipa madeni.
Hiyo ushuru ambayo wanaongeza siku na mchana ni inaumiza wananchi, inaumiza mama mboga, inaumiza jua kali, boda boda, hao yote wanapata shida, sio? Sivyo? Ushuru wanazidisha, na hiyo ushuru vile vile haifanyi chochote. Wanakwenda kukopa pesa ya kulipa deni. Tuko na deni, anakwenda kuchukua deni nyingine ili alipe ile deni mkongwe. Hiyo ni kazi bure kabisa. Wewe huko ndani ya shimo unazidi kushimba. Huko kule ndani ya shimo unashimba kaburi yako. Sio?
Hao watu wameshindwa kazi.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa atachunguza kwa makini ripoti ya kamati ya uwiano na kuitekeleza kwa utaratibu, wataalamu wa katiba wanadokeza kuwa baadhi ya mapendekezo yatabadilisha masuala ya utawala na hivyo taifa litahitaji kuandaa kura ya maamuzi. Mawakili wazoefu wa masuala ya kikatiba Abdi Kadir Mohamed na Bob Mkangi wanasema mazungumzo hayo hata hivyo hayakushughulikia vilivyo gharama ya maisha.
Baada ya ripoti ya kamati ya uwiano kuwasilishwa kwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, wataalamu wamepiga darubini yaliyomo, lakini wamekashifu kamati hiyo kwa kutozingatia masuala muhimu ya kitaifa.
I thought that the politicians, as has been before, they were going to use the voice of the people to create an excuse to sit and talk, and then when they talk, they talk about their own things, but they leave mwananchi, and that is what we are seeing right now.
And what these good gentlemen and ladies are proposing are really, they are answering questions that are not being asked. They are setting their own exam. They are interested in providing offices and funds for the political class. That's not what Kenyans are asking for.
Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa ni kuwepo kwa wadhifa wa kiongozi wa upinzani pamoja na manaibu wake wawili, kuidhinisha wadhifa wa mkuu wa mawaziri kwenye katiba, kuipa bunge la seneti fedha za kusimamia utendakazi katika kaunti, hazina ya uwakilishi wadi na hazina ya maeneo bunge. Mkangi na Abdikadir ambao walihusika katika kutengeneza katiba ya sasa wanahisi kuwa masuala haya yatabadilisha jinsi utawala ulivyo kwa sasa.
If the proposals are going to be engineered and processed into furtherance, the ultimate decider must be the Kenyan citizen, the Kenyan voter, who must make the decision at the ballot box.
It's not workable unless you change the infrastructure, the architecture of our constitution. Having a prime minister and the office of the leader of opposition makes no sense. And they are going to create instability, which is not what we are asking for right now. We have a stable constitution. We have an economic crisis. Let us deal with the economic crisis.
Hata hivyo, ripoti ya kamati hiyo imepata pingamizi kutoka kwa muungano wa Azimio One Kenya.
Maafisa wa polisi kutoka Nyamira wameanzisha uchunguzi kufuatia moto mkubwa uliozuka katika soko la Ikonge, kaunti ya Nyamira na kuchoma zaidi ya maduka 20 usiku wa kuamkia leo. Wafanyabiashara katika soko hilo wameamkia kukadiria hasara ambayo kwa mujibu wa naibu kamanda wa Nyamira Kaskazini Elizabeth Wakuloba ingali kuthibitishwa. Wengi wa waliopoteza mali yao kutokana na mkasa huo wa usiku wamelaumu idara ya kupambana na majanga ya kaunti kwa kujikokota kuuzima moto huo ulioanza mwendo wa saa 3 usiku.
Na igombogoretie eloni koga banyare komeke response banyare. Duka yangu ilikuwa na bidhaa nyingi kama unga, sukari na kila kitu kilikuwa ndani kwa duka yangu ni ya loan.
Hii mambo ya fire engines ni kitu ambayo inaweza wekwa kwa kila sub county. Kama hapa Ekerenyo, just like 5 kilometers away, tuko na a sub county headquarter. Wacha gari moja la kuzima moto liwekwe pale.
Tunajaribu kufanya uchunguzi tujue ni nini ilisababisha huo moto. Tulikuwa tumeita gari ya zimamoto kutoka Nyamira town, na wakati ilifika mahali pale ndio moto ilikuwa imechoma sehemu kubwa ya hiyo biashara, lakini haistahili wafanye jinsi walifanya, kwa sababu walianza kutupia gari la zimamoto mawe.
Mwisho kwenye spoti ni kwamba wapinzani wa Harambee Starlets Botswana waliwasili nchini jana tayari kwa mechi ya mkondo wa kwanza kuwania kufuzu dimba la Afrika itakayochezwa siku ya Jumatano uwanjani Nyayo. Kenya waliwabandua Cameroon kwa matuta 5-4 kufuzu kwa raundi hiyo ya mwisho. Wamekuwa mazoezini tangu wiki iliyopita. Kwa upande wao Botswana walionyeshea Gabon mvua ya mabao 10-1 wakilenga kurudi tena kwenye shindano hilo la barani waliloshiriki kwa mara ya kwanza mwaka uliopita. Mechi hiyo itachezwa kuanzia saa 9 alasiri huku mkondo wa pili ukiratibiwa Disemba tarehe 5 mjini Gaborone.
Ndio mwisho wa taarifa zetu usiku wa leo. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku usiokuwa na bughudha. Kwaheri.